Wewe hata sister yangu wewe ni mjinga. Hata ungeongea na huyu sister yako. Huyu mtoto yako.
Lakini mimi
Ngoja ongee.
Ungeongea na yeye, hata ongeze magari kama 5. Hii biashara ilivyo vizuri kwa familia. Alafu nilete Matthew akuwe bibi bwanangu, imekuwa bibi ya pili na tusonge. Hii imani ita revolve kwa family. Amtumiangi akili nyinyi watu.
Hebu jirudie vizuri.
Use your brains well bana. Wewe ni big sister, unafaa kuwa kama mamangu bana.
Acha kunilinganisha na mamako. Huku ni nyonya nonsense.
Hata nashangaa mbona alizaliwa wa kwanza.
Si basi ugeuke ukuwe wa kwanza, mimi nikuwe wa mwisho.
Oh.
Kama wewe ndio unapanganga vile watu watazaliwa.
Ningekuwa mama, singezaa kitu kama hii ya kwanza.
Ai, we you are stupid girl. Hata ufikiri.
Hello hello guys, Mazola Cup Msafiree guys, kama kawaida mjua kwa tunafaa, mjua kenye tunafanya. Guys, unajua mambo ni mengi mazee kwa hii familia, na daktari unajua pia alikuwa amesema kuna mambo mingi yenye hatujui, unaelewa? Na sasa unajua kumbe huyu alikuwa amenipigia simu na alikuwa ameniambia jua anataka kujua mwenye magari ni nani, so nikamkutanisha na Pricky. So kukuja kumbe ni sister ya mama Pricky, unaelewa? So sister ya mama Pricky mdogo, unaelewa? So mimi sikuwa najua, unaelewa? So na venye amesema eti haizi ongea na Pricky amrudishe hizo vitu zenye walikuwa amepewa na Matthew, akasema niite mama ya Pricky, unaelewa? So mimi nimemleta kwa hapa hivi, nataka muongee na yeye na pia wewe useme kama unamjua. Unaelewa? Unajua nilisemanga before tuchukue hatua lazima tuende step by step tujue mambo ilianzia wapi. Ukoaje kwanza?
Isikae mimi nadanganya.
Ah, Huyu namjua.
Mama muangalie. Mama muangalie analala na Matthew.
Huyu namjua, huyu ni sister yangu mdogo, rastiboni wetu.
Analala na Matthew.
Huyu ni Anaitwa Diana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Diana. Ana nini? Ana nini Diana?
Analala na Matthew, mam.
Pricky.
Huyu.
Relax. Kwanza.
Ni mimi nafanyia hivyo. Haunipati heshima.
Ngoja kwanza tujue mali ilianzia madhe, sawa? Tukueleze. Sawa?
Diana, unafanya nini hapa?
Unaona nikifanya nini?
So Diana,
Na usiniongeresha hivyo, nataka kuniongeresha. Nipatie heshima. Ujue mimi ni sister yako mkubwa, mimi hata wewe ni kama mtoto wangu. Juu wewe na Pricky hamjaachana na age. Wewe niongeresha na heshima tafadhali.
Heshima.
Nakupea heshima.
Unaongelesha hivyo mama yangu.
Washa nisikie story. Kunaenda aje Pricky, ni nini baya? Ni nini inaendelea?
Acha Pricky usieleze. Diana, nataka uelezee.
Ndio isikae ni kama tunamuonea, wacha mama jiongelele, sawa? Wacha aseme tu.
Aongee basi. Aongee basi.
Let us just listen to her. Diana, speak.
Matthew ni nani kwako?
Haujui. Hujaisikia hata nikisema.
Nilisikia aje na wewe? Mimi maisha yangu yote najua hujaiolewa.
Na kama unajua sijawahi olewa, kwani huyu alitoka wapi?
Kwani sikupata mtoto si lazima ukuwe umeolewa?
For your information, huyu tulizaa na Matthew.
Matthew mgani?
Huyo Matthew naambiwa na Pricky. Ni huyo Matthew mnaongelea babako?
Ni huyo mam, ni huyo, ni huyo.
Sasa huyo ndiye baba Pricky.
Na mbona alikuacha?
Ati aliniacha? Aliniacha sababu tulikuwa na mashinda, akaenda huko kutembea tembea za mguu yake.
Kwenye alienda, Mam, si alikuwa ameamua una pesa.
Shida.
Ati nini?
Alikuwa na mashida mama wewe mwenyewe ndio shida dadangu.
Nilikuwa na shida sababu yeye hakuwa na provide anything kwa boma. Akaniacha na huyu mtoto wangu. Lakini saa hii ameona tumekuwa sawa, ndiye anaanza kututafuta.
Hakuwa na provide.
Hakuwa na provide.
Na vile mimi na providiwa even excessively. Na Matthew.
Na nini?
Na Matthew.
Shame on you. Hata ujisikii ukisema ati wewe ati umekuprovide.
Nyamaza wewe.
Yaani hata ujielewi ukisema ati amekuwa
kwa boma yetu. Wewe ndio unafaa kuwa kama role model.
Huyo ndio Nyamaza.
hauna nini? Si ungekuwa umeolewa,
Sitaki mdomo kama hiyo.
Unifungulia. Wewe hata ndio umenifunga.
Nimekufunga na nini? Nimekufunga na kaba gani nikufungue? Nakuuliza nimekufunga na nakuuliza nimekufunga na kaba gani nikufungue?
Nikutambue.
Wewe hutaniambia nioreke ama nisioreke.
Nashangaa hata mbona kumbe huyu ndiye amenifungia huyu.
Nimekufungia na kaba gani nikufungue?
Mahari na huyo madhi wako.
Wewe, wewe.
No, Kulipia mahari.
Unataka kunilipia? Hiyo inakuhusu na nini?
Ah, sinataka kujua.
Wewe Diana, wewe. Tuheshimiane. Tuheshimiane sababu nakuona mdomo ni ile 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 ile.
Heshima itakuzia hapa.
Unaona huyu? Huyu hakuna ceremony imekuwa huko kwa boma amewahi kanyanga. Ame radarada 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 rada. Unaona msasa mpaka amekuja kumalizia kulala na mwanaume mwenye nimezaa na yeye.
Hata nimefanya vizuri. Mali unamrudisha kwa boma.
Umrudisha akafanya nini?
Si arudi kwa boma. Si ni wetu.
Kwa boma gani?
Si sasa atarudi kama bwanangu.
Ati ni wetu. Kwenu na nani?
Ni kwa wa pili. Manyanga.
Nani amekwambia mimi namtaka? Nani amekwambia mimi namtaka? Kwanza mimi nataka hizo vitu za msichana wangu nasikia ni nyinyi mmekataria nazo, mumurete na mumpatie.
Niko nazo na sipeani.
Kwa nini haupeani?
Sipeani.
Kwa nini haupeani?
I have the two logs book with me.
Nakuuliza kwa nini haupeani?
Sipeani mpaka nipatiwe pesa yangu.
Pesa gani?
Sasa si
Na huyo mwenye unaita Matthew.
Si mwenye naita Matthew, huyo ni baba Pricky. Washa kumuita mwenye. Nakwambia huyo alikuwa boyfriend wangu, bwanangu.
Alikuwa good. Alikuwa.
Tuliachana sababu aliniasha. Aliniasha na nikaanza kulea mtoto wangu.
Alikuwa.
Lakini amenyemelea, kamenyemelea, kanyemelea.
Asikia aibu hata mama.
Sasa wewe ulikuwa.
Saa hii anataka
I am the current.
so
Umesema vizuri.
Anakuja na shame.
Alikuwa.
mimi sitaki na hiyo current yanyu, mimi nataka vitu za msichana wangu.
Watupee vitu zetu.
Na mimi sipeani, sipeani.
Period.
Sasa huu
Sasa unakatalia vitu za msichana wangu sababu ya nini?
I have to get my cash back.
Who did you give your cash to?
I have to get my cash back.
Ulipatia nani your cash unakuja hapa kutuhanda?
I have to get my cash back.
Who did you give your money to?
It doesn't matter. I have to get my cash back.
Na ndio maana nikakwambia ukuje wakati kulikuwa na ceremony ya Pricky akileta Mari, ukakataria Nairobi ukasema wewe hukuji.
I was too busy.
Yeah? Just the other day tumekuwa na sherehe nyumbani, haukukuja.
I was busy.
Hiyo busy busy yako ni busy ya kufanya nini?
Mabiashara.
Mama wanaume wa watu.
Kuradarada na kurararana na kurararana na wanaume.
Mabiashara. Mabiashara.
Wazee.
Biashara gani na hata ukai biashara? Shame on you. Hata ukai biashara.
Anakaa shida.
Hata ukai biashara.
Muone like mother like daughter.
Anakaa
Ati nimekufunga
tulia.
shida,
na kaba
Like
shida ndo uko
gani?
mother like daughter.
nayo. Shida ndo imekujaa.
Fupi wamekula.
Mwangalie venye anakaa mama.
No wonder mliachanishwa.
Washa nikuambie, washa kulinga na vitu zenye haujafanya jasho
Tunakula pesa yetu.
Oh.
nazo. Tafadhali rudisha vitu za msichana wangu na hutawahi niona kwa maisha yako. Hata hutawahi ona tukirudishiana mimi na wewe.
Na mimi nimesema sirudishi.
Sasa
Ati haurudishi?
Sirudishi.
Sababu ya?
Fanyeni kenye mtafanya, sirudishi.
Ni mimi naambia hivyo Dana.
I have to get my money back.
Ni mimi naambia hivyo.
Usimpige.
Utanifanya nini?
Aya.
Usimpige.
Wacha apigwe
Wewe.
Unafikiri unaweza kuwa kama
kidogo.
Put your hand down.
mamangu? Huwezi.
Wacha, wacha.
Nitakunyorosha.
Kidogo, apigwe kidogo
Tulia.
Nitakunyorosha.
mam.
Eti wanasema you should act like a mother.
Wewe weka hiyo mkono yako chini.
Sasa wewe unaweza kuwa mfano sasa.
Na nani? Sasa wewe unaongelesha nani wewe?
Wewe unaweza kuwa mfano. Hapa hapa.
Wacha.
Wewe takuchapa chapa saa hii.
Ona vile kamenona pia kama msichana wake.
Inakuhusu nini?
Ni mari, sisi tunajua kutafuta pesa.
Tuko relax.
Hatujana, sisi hatutegemeangi ati pesa za wanaume.
Tufupi tunono.
Sisi tunafanya kazi.
Tufupi tunono.
Tunafanya kazi.
Tuko sawa.
Tuko sawa. Tuko sawa.
Sasa wewe basi ulikuwa umesema nikileta mama ya Pricky
Nimekuja.
Sasa
tutaongea.
Sasa
amekuja na mdomo mwingi kama mtoto yake.
si ni unanirushia mdomo
I thought yeye ndiye mature.
Tulia.
I thought she's mature.
kati yangu mimi na wewe na.
Amekuja na mdomo mingi pia kama msichana wake.
Mama, uko na maturity.
Huyu ni sister yako.
Wewe unaniambia mimi si mashua?
Yes. Ah, toka.
Ewe.
Yeye ndo mature mama.
Nataka nikuulize.
Unamuona aje? Na hata hiyo pesa yako nayo ni yetu.
Umesema tulia kwanza mama Pricky, tulieni.
Imagine. Na hizo magari ni yako. Ai, hapana. Hii nayo sitavumilia leo Msafiri. Hii nayo sitavumilia. Huyu sistangu yani ananipeleka hivi hivi, kumbe anataka tu mali ya mtoto wangu. Kwani yeye hana watoto? Anaweza chukua magari yao? Ama hana nini?
Sasa mlikutana wapi na Matthew?
Kwa nini anakatalia vitu za msichana wangu? Hii nayo hapana. Hii.
Sasa ukubali usikubali.
Kwa nini mnahangaisha msichana wangu?
Ukubali
Tulia.
Kwani nyinyi hamna watoto?
usikubali. Ukubali usikubali.
Tulia.
Lazima nipate pesa yangu ndio nipeane hizo logbooks.
Sasa ndio nakuuliza.
Pesa ngapi? Ni pesa ngapi?
Mingi.
Kwani kuna pesa inanga jina? Ni pesa ngapi?
A lot of cash.
Wewe hata hujui Kenya unaongelelea, hata hakuna pesa unadai ni uko na ukora ati pesa gati?
A lot of cash. Pesa yenye hata hujaitamka nayo mdomo yako. Pesa yenye hata hujaitamka nayo mdomo yako. Yes, mingi sana.
Wewe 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 wewe
Mingi sana.
Tulia.
We mama, we hata sister yangu we ni mjinga.
wewe pe.
Hata ungeongea na huyu sister yako, huyu mtoto yako.
Nyamaza.
Lakini mimi ni
Wacha ongee.
Ungeongea na yeye, hata ongeze magari kama 5. Hii biashara ilivyo vizuri kwa familia. Alafu nilete Matthew, akuwe bibi bwanangu, imekuwa bibi ya pili na tusonge.
Idiot. Sio venye anafikiria.
Imani hii imani ita revolve kwa family.
Yeye akili yake iko na vumbi mama.
kwani hebu jirudie vizuri.
Amtumiangi akili nyinyi watu. Use your brains well bana.
Kwani ujirudie, jirudie vizuri.
Huh?
Sasa Matthew unamtajataja wa nini? Sasa hiyo ni nini unanitajatajia? Hiyo ni nini unanitajatajia wewe?
Imagine.
Shame on you.
Shame on you too.
Ah, shame on you.
Sasa
Anadai pesa gani? Mimi najaribu kuelewa.
tusonge hivi basi tuongee. So unataka sasa msikize hivyo, tuongee tuelewane. Si ndio? Wewe ulikuwa umesema niite sister yako. Si ndio mama Pricky amekuja kwa hapa hivi, si ndio? So ulikuwa umesema mtaongea naye Murizo ni vizuri, si ndio? Na mama Pricky umesikia venye story iko. Matthew alikuwa anakatia huyu. Na huyu ndiye alikuwa anafanya kazi ya kahaya. Umeelewa? So zile gari za Pricky huyu ndiye aliletewa. Na amesema kukuwa anajua. Na juzi hivi akapewa logbook akaambiwa auze hizo magari. So unajua venye Matthew alishtuliwa kidogo na daktari akamwachia namba.
Akakimbia akaenda.
Akakimbia so huyu akanipigia simu.
Akaenda.
Eti mambo ya magari sijui nini, unaelewa? Yeah. So ndio maana leo uko hapa hivi muongee.
Na sasa huyu ni sister yangu.
Na umesema huyu ni sister yako. Mumezaliwa naye tumbo moja.
Imagine.
Na kwani sasa hizi ni aibu gani ya Diana unaleta kwa familia? Hizi ni aibu gani unaleta? Matthew amekuwa mtu wangu, hata despite kukuwa mtu wangu tumezaa na yeye. Secondary mumeenda na yeye mkashukuana. Alafu sasa zile vitu mna shida mkiringaringa nazo ni za msichana wangu. Wewe huoni Kuna kitu haiko sawa kwake. Si ujirudie uone you are not doing good.
Unajua sisi hata ndio ulileta hizi shida zote.
Mimi nilizileta na nini?
Ungeshikilia Matthew vizuri.
Nimshikililia aje?
Hangetoka. Hii shida yote huyu ndiye ameleta. Sasa ndiye ameleta hii shida yote.
Hey.
Ungeshika Matthew kama bwanako vizuri.
Wewe ni aibu gani unaleta kwa familia kusema ukweli? Hizi ni aibu gani unaleta kwa familia shwari?
Ungekuwa na yeye.
So you are ni mongoloid.
Wewe unajua hujui Matthew vizuri. Matthew ni mkora. Na hiyo ndio kitu yao wewe hujui. Na ungekuwa unajua Matthew ni mkora, hata ungeongea hivi unaongea mingi.
Imagine.
Ungeongea na mimi kama dadako ndio tujue venye tutasolve hii issue.
Matthew si mkora.
Matthew ni mkora.
Matthew ni mtu wangu si mkora.
Mbona alikuacha basi? Akakuachia namba kama si mkora.
Na yeye hajakuja hapa.
Hata hapatikani.
Si mngekuja na yeye hapa kama sio mkora.
Mbona hapatikani?
Mkora.
Matthew tumekuwa na yeye just the other day na akasema ataleta hizo vitu. Sasa unaona wewe ndiye ametuma. Sababu angekuwa mzuri ni sawa uko nazo na sikatai. Kama Matthew hangekuwa mkora si angekuja angekuwa hapa.
Unaona alikuachia nguri juu alijua wewe ndio uko nazo.
Na unaona wakati Matthew amekuja kujua ati huyu ni msichana wake, ndio maana unaona hataki kukua hapa. Ako wapi?
Hizo vitu anafanya ni mbaya.
Na sisi unajua tunadili na yule mtu mwenye ako na vitu.
Na wewe sasa juu wewe ndio uko na vitu, wewe ndio uko na vitu na vitu ni za msichana wangu na mimi ni sisa yako. Sasa hata hakufai kukua na kesi.
Wacha nikwambie si pia ni hizo vitu. Mpaka msichana pia mwenye walikuwa na Matthew tukiandika agreement pia akuje.
Ni mgani? Ni mgani huyo?
Mama amesema ni huyu msichana ako na matako kubwa. Mama ni nani mwingine tunajua ako na matako kubwa amekuwa na Matthew?
Si ni Kara kalikuwa ka maid.
Si ni kale, si ndo namwambia. Alafu na ujue tena amekuwa akilala na Matthew.
So huyo msichana alikuwa anakaaje? Mwenye alikuja?
Ni msichana mnono mfupi, mweusi. Amebeba.
Amebeba nini?
Amebeba nini?
Mafurumanya ni hizo matako hizo nilikuwa nakwambia.
Na si akuje basi. Na si akuje.
Ukiambiwa amebeba uwezi chanuka ni nini kweli
Hata mimba si nikubeba. Hata mimba ni kubeba. Ni ukweli na sikatai, na sikatai. Old is gold. Old is gold. Na sikatai. Na kubeba ni mara ngapi? Mara mbili. Unaweza kuwa na kichwa kubwa na umebeba. Unaweza kuwa na matako kubwa na umebeba. Unaweza kuwa na mimba na umebeba. Wewe hata hujasoma. Old is gold.
Huyu hakusoma kwani?
Mama sister kwa
Lakini uko na kierere na mdomo mbaya na hata hizo mnariga na vitu zenye hata hamna hamjatorea jasho.
Singekuwa nimesoma na kama singekuwa na akili, ningekuwa naweza kuwa kusurvive vile nimesurvive in Nairobi.
Si umesurvive na kasusu? Kuna kitu kingine umesurvive nayo? Nini ingine amesurvive nayo?
Shame on you. Si usurvive nayo.
Mimi sina haja kusurvive nayo. KDF.
Huyu ako na mali. Huyu ako na mali. Huyu ako na mali.
Anajua pia kwenye yako anafanya vitu kwa gani?
Wapi?
Na, lakini kama hatujazijua kama wewe umekuwa ukilala na Matthew, si uchunguze, chunguza, chunguza. Huyu ako na mali na saa hii na mali na saa hii
The fact is hizo mpaka msichana mwenye tuliandika naye agreement akuje hapa.
Na si akuje basi.
Pia yeye
Kwani anakuja na river, si akuje.
Huyu msichana.
Akam pia.
Akuje.
Juu nimeona huyu, I thought she's much mature than her daughter, but same WhatsApp group. Like mother like daughter.
For what?
Hiyo sherehe zote zenye umekuwa nazo za mtoto wako kuolewa, mbona ukuwe na invite huyu?
Huyu hajai kuja. Nakwambia.
Ajue.
Acha Msafiree nikwambie. Unaona hizo ceremony zote zimekuwa nyumbani, hata kuna wakati tumekuwa na matanga, huyu hajai kuja. Huyu ni kishwa gumu. Huyu ni kishwa ngumu. Since akiwa mtoto amekuwa kishwa ngumu, kishwa ngumu, kishwa ngumu. Hata wakati amekuwa high school, amesubua sana. Amesomea high school kama 4. Huyu amesubua mama yetu sana.
Wewe ndio ulikuwa unalipa?
Eh? Hata kama sio mimi nimelipa. Huyu ni kichwa ngumu.
Alikuwa anamsumbua aje?
Hai, huyu mara ameenda ameimbia wasichana huko shule, mara ameshikwa na tumabarua, mara ameshikwa na walimu huko. Huyu hajakuwa straight. Na hata saa hii huyu hajakuwa straight.
Alikuwa analala na walimu shule.
Alikuwa analala na walimu shule.
Hai, ukumbuki ile kesi nilikuwa nakwambia.
Oh, by the way.
Ukumbuki ile nikikwambia kazi zangu vile kalikuwa kambaya. Eh? Huyu hajakuwa mzuri.
Nimeona Nimeona mama.
Sasa hata wakati kwetu kumekuwa na sherehe, hata nini huyu bwana ya Pricky akileta mali nyumbani, huyu nilimuinvite, hakukuja.
Amekuwa tu outcast.
Wakati ingine tukakuwa tuko na mazishi, hakukuja. Huyu hakujagi nyumbani sababu yeye marigo ako nayo. Na pesa si yake na jasho si yake. Ni mali ya msichana wangu anariga nayo. Ukiona
Kwani lazima nikuje? Kwa hiyo mazishi mimi ndio nilikuwa pastor, mimi ndio nilikuwa nazikana.
Si unasikia venye anaongea na kiburi kiburi.
Kwa hiyo harusi, mimi ndio nilikuwa nashikanisha ndoa.
Punguza kiburi.
No, ni swali.
Punguza kiburi.
Ni swali.
Eh? Nakwambia my friend, my sister, punguza kiburi.
Lazima nikuwe ndizo ceremony ziendelee.
Hatuishi sana.
Washa kiburi na maringo.
Tusikukuja, alizikwa hakuzikwa.
Wewe ni stupid. Hebu niitie huyo Violet.
Juu nilikuja aliolewa hakuolewa.
Wewe ni stupid, ni stupid. Niitie huyo Violet mimi.
Ai. Me I'm not that available kwa sherehe zenye hazina maana.
Ah, wewe. Ah, niitie huyo.
Siko that available.
Washa, mimi hata nimechoka na hizi story.
I'm not that available. Niko busy.
Mam, mam.
Eh? Mimi nimechoka na hizi story wewe.
Hujachoka hata utachoka.
Nyangalika wewe.
Mam, nakumbuka venye daktari alisema hii familia iko na siri siri mingi sana.
Hujachoka.
Si ndio ukasikia daktari akisema kuna mambo mingi, kuna mambo mingi.
Masiri masiri mingi sana zimejificha ficha.
Eh, na una
Uchafu ni kama hizi. Unajua angelala na Matthew, mama angekuwa ametoa mongoloid. Kitu haina mwelekeo, hata haina macho, haina miguu, ingekuwa mongoloid yote.
Na wewe ungeshikilia Matthew historia yote ingekuwa.
hata wewe daktari atakuchoma wewe.
Na si akuje.
Eh.
Daktari, si akuje.
So mliandikiana agreement na huyo msichana hiyo time ya kuweka gari zisiende kwa kahaya.
Yes. Yes. Yes.
Huyo msichana alikuwa hapo. So huku unajua Matthew wanakatia huyo msichana pia.
Alikuwa hapo. Sikuwa najua.
Ni mtu wake kama uko unajua.
Iteni huyo mtaita Violet.
Unajua hata labda hawa wanadanganya eti ni mtu wake ndio ni feel.
So hizo pesa zilikuwa zinaenda kwa nani?
Eh? Zilikuwa zinaenda kwa Matthew.
Na huyo msichana alikuja kufanya nini?
Huyu msichana
Eh. Na wewe ndio uko na vitu. Wewe ndio
Hiyo siku ya agreement huyo msichana alikuja kufanya nini?
walikuja na Matthew, Matthew akaniambia pia wao wanafanya biashara zingine na yeye.
So agreement huyo msichana aliandika gari zilikuwa zake ama zilikuwa za Matthew? So hapo ndio hatuelewi.
Gari zilikuwa za Matthew.
So Matthew ndiye alileta gari.
Wakaleta na business partner wake.
Oh, uliambiwa ni business partner.
So huyo ni business partner.
Yes.
Hey, hello.
hey. Amko na Kiswahili mingi nyinyi.
Hello.
Nyinyi wakora, nyinyi ni wakora.
Mom, Violet.
Nyinyi ni wakora. Kwani wewe nikuulize, hebu Msafiree mimi niulize huyu Diana Swari.
Unadanganya, labda hata sio wake. Labda mna create mambo, labda huyo Violet hata pia sio wake.
Na wewe nikuulize.
Siwezi waamini nyinyi.
Wacha nikuulize na nikuulize kwa upole sana. Wewe si umeishi ukijua niko na msichana.
Si ndio?
Nilizaa mtoto mmoja msichana na ukajua huyo msichana anaitwa Pricky. Kwani wewe hukujiuliza huu Pricky na mama sisangu ako na Pricky, hukujua hata hizo nini vitu nashikilia zimeandikwa Pricky na ni msichana wangu?
Ni Pricky wangapi wako kwa dunia?
Hata kama.
Ni Pricky wangapi wako kwa dunia?
Hata kama wewe ulijua ukijua ni kutudanganya, unatudanganya na hiyo ukora yako.
No. Ni Pricky wangapi wako kwa hii dunia? Unataka kusema u ndiye the only Pricky?
Wewe ni mkora na that's why hukutakangi tukimiti mimi na wewe. Kwa miaka mingi sana tujai.
Tunamita hata tuongee nini na wewe? Eh? Nilikwambia from the word go, hujakuwa role model. Why should I meet with you?
Role model mimi ni mamako.
Role model akufanyie?
Am I your mother?
Eh.
Wewe
Oh, ajibu swali.
Wewe ni kama mamangu.
mimi si mamako,
Wewe na mamangu hakuna
Wapi?
mimi si mamako.
tofauti. Wewe ni kama wewe ni big sister.
Tulia break.
Unafaa kuwa kama mamangu bana.
Acha kunilinganisha na mamako huku ni nyonya nonsense.
Yes. Mimi hata nashangaa mbona alizaliwa wa kwanza.
Si basi ugeuke ukuwe wa kwanza, mimi nikuwe wa mwisho.
Oh.
Eh. Kama wewe ndio unapanganga vile watu watazaliwa.
Ningekuwa mama, singezaa kitu kama hii ya kwanza.
Ai, wewe you are stupid girl. Hata ufikiri.
And you are stupid like your daughter.
Unaringa na vitu zenye si zako. Kwani wewe na hii umri yako unajiona kasichana kasichana na ushazeeka, hata karibu saa hii uko karibu kufikia menopause na hujazaa.
Sasa
Mbona unaringa na vitu za msichana wangu?
Mtu amezeka na kanga hivi. Mtu amezeka na kanga hivi. Hebu kuja compare us.
Ai.
Ni nani?
Ah, wewe ondoka.
Mtu amezeka na kanga hivi.
Mimi sitaki hiyo mambo yako ya kushinda ukipeduka peduka. Hatujakuja hapa, hatujakuja fashion show. Hatujakuja fashion show. Mimi nataka urudishie msichana wangu mali yake.
Mama venye kanakaa mama. Oh, na alete huyo msichana, alete huyo
Na mimi si nimesema sirudishi.
Hizo mtarudisha
msichana.
Akuje.
tulia kwanza.
by fire by force.
Sirudishi.
Na hizo mnarudisha by fire by force.
Sirudishi.
Tutajua ujui.
Sasa
Hakuna pesa tunatoa juu. Mimi sio mimi mimi hakuna mahali tuliandikiana na wewe.
Hatukuandikiana. Oh.
tulia kwanza.
Na
Ni sawa tu. Si ndio? Hakuna mahali mliandikiana.
Ai, sasa leo nasikia nimeshemuka kabisa.
Chemuka hata ujui ugua.
Kwenda na huko.
Usichemke.
Ni mimi unaniambia hivyo
Angalia venye anakuongelesha mama.
Ugua.
niungue wewe, wewe stupid.
Yes.
Sasa huyu ni sister yako mkubwa, si ndio?
Hanipei heshima.
Na sasa wewe unaona hizi vitu zenye unafanya vizuri?
Heshima gani?
Afanye vizuri juu mimi ananiangamiza.
Nakuuliza tu.
Nini mimi nimefanya mbaya? Nimefanya nini mbaya?
Wewe umesema uko na gari unafanya kahaya.
Yes.
Wewe uko na gari kwa hiyo hizo magari zenye unafanya kahaya. Kuna gari yako hapo?
Yes. Eh.
Huyo ako na gari?
Sasa juu amekuwa na hizo gari, hata huwezi jua kaa ako na yake ama zote ni za kuhaya haya, na huko anasema ni zake. Juu hata watu wenye wajui wanasemanga hizo gari ni zake. Si unaona sasa tushajua ni za msichana wangu.
Kwani ni za nani?
Hata mimi nasikianga ati ako na hiyo business ya kahaya kahaya. Sikuwahi jua ati hizi gari watu wanasema anakuanga na magari mingi ati ni zingine ni za msichana wangu. So mimi sijakuwa nikijua kama ni zake ama si zake.
Imagine.
Lakini saa hii huyu hata hana gari, huyu hata hajaienda hata kununua.
Yaani watu hata fanya biashara na wao.
Huyu hata baiskeli hana. Huyu hana kitu.
Sasa
Huyu hata hana kitu.
Hizi ndio vitu ziko kwa familia hizi.
so huyu ni mbona umesema huyu anafaa kuwa role model?
Yeye ndiye big sister.
Na tunajuanga in absence of big sister, in absence of the mother, big sister ni anafaa kuplay that role. Sasa unasikia mwenyewe hakuweza kushikilia bwana.
Sasa anafaa kuwa role model aje?
Bwana akaenda.
Bwana mgani huyu? Wewe mtu unaona vile ni ukora mko nayo na Matthew.
Sikunionyesha mwelekeo.
Hapa hakuna.
Sasa anasema aliolewa. Mi hata huyu Matthew sikuwahi muona, sijui kama ni bwana yake.
So asipoolewa wewe utaolewa.
Imagine.
Anafaa ule kwanza afungulie, anifungulie njia.
Nimekufunga na kaba gani?
Sawa.
Mjinga wewe.
Sawa.
Unafaa uolewe unifungulie njia.
Nimekufunga. Mimi hata sina haja na kuoreka. Mimi sina haja na kuoreka, niko na mtoto, niko na kamjukuu, ni nini ingine natafuta?
Oh. Oh.
Niko na mali, ni nini ingine?
Oh.
Shame on you.
Niko na mali.
Mimi niko na msichana, niko na mjukuu.
Mhm. Oh.
Mimi familia yangu iko na familia yangu ni kubwa. Si kama wewe uko alone.
Eh.
Unafikiria mimi ndio siwezi za?
Mimi sijasema huwezi zaa, hiyo ni shauri yako na
Hatujui.
Na hata siwezi za.
Matthew wako. Basi siwende mkazae na Matthew.
Wacha nikwambie.
Ndio ushidage ukisema uko na mtoto na mtoto tumezalishwa na mtu mmoja.
Uko na mtoto? Yes.
Kama mtoto ni kama huyu, wacha akae.
Nyang'au.
Hata mimi siwezi, mimi hata mama
Wacha akae.
So
Shame on you.
angalia huyu.
Unasikia venye hata anaongea.
sasa mimi nataka kufanya hivi.
Huyu si mzima.
Uko na hizo gari na logbook,
Ako na kasoro, ako na kahitilafu.
Niko nazo, niko nazo.
si ndio?
Kabisa.
So nilikuwa nataka si mama
Ako na kahitilafu ya akili. Huyu ako na hitilafu ya akili.
Mhm.
ya Pricky si ndio huyo ako hapa hivi.
Hayuko 100%.
Hebu enda kwanza ukuje ulete hizo vitu mpe.
Yes. Hata ulete.
Nimpe.
Si uko na logbooks za wenyewe ama?
Ama umesema tulete huyu mwenye mliandikisha na agreement.
Nampe kwa grad gani? Nitapata pesa yangu nikimpea.
Si umesema tukimleta mtarizo na yeye.
Kuna pesa tuna.
Si wewe ndio umesema? Si nimemleta.
Sasa kwanza huyu mwenye tulisign agreement na yeye pia akuje.
Shi. Si nimekwambia hiki ni kigeugeu, kinyonga hii.
So tulete mwenye mlisaini na yeye agreement.
Yes.
Huyo Violet.
Yes.
Huyu ni mkora. Huyu na Matthew.
Pia yeye apeane her side of story.
Huyu na Matthew ni watu wawili wana.
Sasa who cares about her side of
Apeane side yake ya story.
Yes.
the story? Who cares? Nani anajali?
Mko na mambo mingi kwa hii familia.
Si ndio nashangaa.
Na bado. Na bado. Kama hakuna pesa, mambo bado itakuwa mingi, itakuwa zaidi acha.
So wewe umesikia huyu ni sister yako na bado unalala na bwana yake mwenye alikuwa naye kitambo, hata ushtuki.
Nishtuke na nini?
Hakuna pesa tunatoa.
Asikia aibu aka. Mama kwani uko
Hakuna pesa tunatoa. Hakuna pesa tunatoa for your information.
Maisha ni yangu.
Hakuna pesa tunakupatia.
Maisha ni yangu.
So hiyo agreement ilikuwa nani arudisha hiyo pesa yenye ulipea Matthew?
Hiyo
Ni huyo msichana mwenye aliandika agreement ama ni nini? Mwenye alisaini agreement ama ni nani anafaa kurudisha?
Yes.
Eh?
Pesa.
Huyo msichana mwenye mlisaini na yeye agreement anafaa kurudisha hiyo pesa.
Pesa nilipia so mi sijali whether zikuje from Matthew or from huyo msichana, mi bora pesa yangu ndio nipeane hizo logbooks.
Hiyo pesa ulipea Matthew, si ndio?
Yes.
Huyo msichana anaingilia wapi? Ama yeye ndiye alisign?
Ni business partner yake. So hao wazee tunao pia ni kama maybe wanakula hiyo pesa na yeye. Na yeye pia alisign.
Hey.
Huyo msichana alisign.
Yes. Mimi hata kama ni hao watanipea pesa, mi I don't care pesa inatoka wapi.
Kama garanta ama kama nani. Na mimi Msafiri, wacha nikwambie, hakuna pesa hata duru tunatoa.
I just need my money.
Oh.
Kama walipeana na huyo msichana
Na wewe hakuna logbook mnapoti.
Ndio nashangaa.
mwingine, wacha akuje.
Waende wandaiane na huko watupe vitu zetu.
Watupe vitu zetu.
Hakuna vitu mnapata.
Simple.
Sawa. So nilete huyo msichana mwenye walisign agreement. Pia yeye atuambie kenye ilikuwa inaendelea.
Hata mulete dunia mzima, kuna pesa mnapata.
From there. Wewe si umesema tulete huyo msichana mwenye aliandika alisign agreement.
Hey. Yes.
Mwenye ni Violet. Si umesema unamjua, ulimuona.
Yes. Yes. Yes.
So akikuja apeane side yake ya story.
Yes.
Kama hiyo pesa ni kweli ilitoka.
Yes. Huyo msichana ndio nipeane hiyo pesa, yeye ndiye alisign. So ni huyo msichana mwenye walikuja na yeye.
Nani? Huyu mwenye anaitwa Violet.
Yes.
Yeye ndiye alisign.
Yeye ndiye alisign. So yeye ni kama yeye ndiye guarantor.
Eh?
So ndiye anafaa kupea hiyo pesa ndio upeane.
Na si
Sasa yeye watafutane na huyo mtu wangu juu yeye alisign pesa.
watatafutana aje na mnarana yeye daily.
Tulia.
Imagine.
Ngoja kwanza tu. Aha.
Pesa nilipatia Matthew. Lakini ndio nimpatie huyo msichana ni yeye alisign kama guarantor.
Yeye ndiye alisign.
So kama Matthew hapatikani, si guarantor ni anatanipea pesa?
So nilete huyu msichana aseme kama ni ukweli kuna pesa ulipeana akasign.
Yes. Yes, mulete. Na si document iko,
Eh? Ala.
We, mambo ni mingi kwa hapa.
si mulete.
Mambo ni mengi tena. Huyu Matthew ndo amekuwa akilala na wewe, amelala na Violet na pia ni baba yangu. Surely wewe usikie aibu.
Hata unamuita baba tena?
Eh?
Usitamke hiyo jina baba.
Kwa nini na yeye ndo alinipea DNA?
Wewe ndio ulimzaa.
Ilitoka huko.
Usiseme baba.
Unamwambia asimuite baba, wewe ndio
DNA ilitoka huko.
Usiseme.
ulimzaa.
Mimi ningekuwa wewe ningetoa hiyo damu yake yote na nimwage.
Siwezi mwaga.
Wewe ni mjinga.
Kai.
Haya.
Kama wewe.
Na hizi
Huyo Violet.
Kutosoma ni kitu baya sana.
So umesema msichana alikuwa huyo ni Violet, si ndio?
Yes.
Acha nimlete. Guys, acha tu tuende step by step. Aseme kama ni ukweli kuna pesa ulipeana akasign. Tukipata hakuna tutakuchukulia hatua.
Huyu anafaa kuface
Si ndivyo?
Mlete.
Si ndio? Tukipata hakuna tunakuchukulia hatua.
Mlete. Mlete.
Rudishe hizo vitu, sawa?
utaita daktari.
Mlete.
Si ndio?
Yes.
Eh, so tumele.
Sababu hata yeye mwenyewe unasikia zile vitu zinatoka kwa mdomo yake, hata asikia aibu. You don't even feel guilty at all.
I'm not guilty. Nimefanya nini?
Sawa. Haya. Sawa.
We?
Unajifanya kiburi.
Na hana lolote.
Hauna lolote.
Ni kuwekwa tu.
Jinga wawili wamebebana.
Wajinga ni wewe na watu wenu.
Usijaribu kuniita mjinga. Mimi sio mjinga na usijaribu kuniita mjinga.
Mama kuzani hiyo acha ikae.
Wewe, wacha usiniite mjinga wewe.
Niondolee kidole.
Wewe, usiniite mjinga.
Niondolee kidole.
Wewe.
Hata una aibu ukipigana na mtoto kama mimi.
Wewe ni mtoto.
Una aibu.
Mtoto na umelala na mwenye tulilala na yeye.
Toka kama nikugonge na hizo chain zako.
Wewe, chain gani wewe? Usinijaribu.
Nigonge.
Wewe.
Nigonge.
Wewe.
Acha kunipoint nigonge.
Wewe.
Nigonge.
Wewe.
Wacha mimi ni deal na yeye. Kwani unapigana na yeye na mimi
Wacha.
Nigonge.
niko? Unapigana na mtu?
Wewe. Wewe.
Nimezoea kupointiwa.
Hata buduki unaweza ipata tu saa hii.
Very fast.
Toa.
Very fast.
Ndio kiniambia wewe.
Wewe.
Fanya kitendo nikuamini.
Kidole yako chafu chini wewe.
Fanya kitendo.
Weka hiyo kidole yako chafu chini.
Wacha kufanyana hivyo. Wacha tulete huyu mwenye ulisema ulipenda pesa akasign. Unajua sisi tunadili na mtu mwenye ako na vitu na ni wewe. Wewe ndio tunadili na wewe.
Nakataa nazo.
Wewe ndio hatudili na mtu mwenye hayuko na vitu. So wewe ndio uko nazo. Na hiyo ni kazi ya daktari tumeshajua. So from there wacha tumlete. Sawa.
Harakisha.
Haya.
Tumalizane na yeye. Sababu msichana.
Sawa.